Karibuni tuangalie namna ambavyo unaweza ukatumia website hii kumanage au kucontrol biashara yako. Website hii ni online ambayo itakuwa na akaunti tatu: akaunti ya muuzaji, akaunti ya store na akaunti ya mmiliki ambayo anaweza kuwa ni wewe. Na akaunti zote hizi unaweza kuzitumia kwa mtu mmoja au watu wawili. Moja kwa moja nitaweza kaingia akaunti ya mmiliki. Naweza nikaingiza akaunti. Kila akaunti ina menu zake tofauti ambazo mtu anaweza kaona. Kwa mfano nikiingia akaunti ya mmiliki nikaweka password, tutaona menu zake. Nikiingia, yes, nikiingia tunaona hii ndio akaunti ya mmiliki ambayo tukiangalia menu tuna watumiaji ambao kwenye watumiaji ataweza kusajili watumiaji. Kama hapa nimetumia kama counter na store, unaweza ukatumia majina yoyote, lakini pia unaweza ukaangalia kutakuwa na bidhaa ambazo zitakuwa unaziuza. Kwa mfano mimi hii ni grocery au ni hotel ambayo ina bia, malta na soda na zingine unaweza ukaongeza, lakini pia ina taarifa, ina store, ina counter na mauzo pamoja na manunuzi. Haya, hizi ni akaunti za mmiliki. Tukitoka tukaingia kwenye akaunti ya store, let's say tumetumia ni store, tuingize hiyo akaunti ya store, then menu tunaweza tukaweka hiyo, yes, then utaweza uka login. Yeah, yes. Ukiwa katika akaunti ya store hapa ndio unaweza ukaongeza. Tukiangalia menu yenyewe tuna bidhaa, tuna store, tuna counter, store na manunuzi. Moja kwa moja utasajili bidhaa hapa kwa kubonyeza hapa na kusajili bidhaa mpya. Kwa mfano tunaweza tukaongeza bidhaa tuite, tunaweza tukaita hata hii bidhaa yetu ambayo tunaiongeza, unaweza ukaipa jina lolote. Yes, sajili bidhaa, tuseme jina la bidhaa tuite juisi labda mango, yes. Kipimo labda hii ni kwa chupa au kwa crate au tuseme kwa dazeni au kwa dazeni, labda kipimo chako, bei ya kuuzia kwa dozen labda tunauza labda 6,000. 6,000 unaweza ukaisajili bidhaa hii ambayo ni mango, bei hapa. Lakini pia tunaweza tukaongeza. Ukija hapa tunaweza tumeshaisajili bidhaa, tunaona imeongezeka hapa chini. Yes, tunaona imeongezeka hapa kwamba ni mango ambayo ni shilingi ngapi? Ni 6,000. Hapa unaweza ukaja kwenye menu hapa ukaongeza manunuzi, tukaweza ukanunua kama stock hapo, ukaweza ukaongeza labda unanunua nini kwenye from the list, utachagua labda nanunua mango ambao ni dazeni ngapi, labda dazeni 12, ambao bei ya kununulia labda ni 5,000 mfano. Bei ya kununulia unaweza ukarekodi au ukasajili hapa. Na maana tukiona kwenye bidhaa tunaona imeongezeka. Tukija hapa kwenye menu unaweza ukaja hapa store. Tukija store hapa tutaona hapa kwamba imeongezeka hizo mango zipo 12. Ukija hapa counter sasa, kwa mfano huu mzigo ndio uko store, unataka umpelekee kwa muuzaji. Hii counter ni kama muuzaji, kama atakuwa niko tofauti au ni wewe mwenyewe unaweza ukapeleka kwa counter, ambapo hapa kwenye counter tunaweza ukiangalia hapa ni mzigo ambao umempa. Sasa ukitaka kumpa unampaje? Unakuja store. Ukisha kuja store kuna neno counter. Sasa ina maana tunataka tumpe counter au muuzaji wa mango unabonyeza hapo counter, basi unampa. Mfano mango unampa, ziko kwa dozen, unampa ngapi? Zipo 12. Tuseme labda tunampa carton 5 au dozen 5 za hiyo mango. Yes, hapa tayari ina maana tulishampa dazeni 5 za mango. Tukiingia huku tutaona tushampa dazeni, tumeongeza mango dazeni 7, I mean tumempa, zimebaki 7, zilikuwa 12 tumetoa 5 kwenye counter ya store tunaona zimebaki 7. Na hapa unaweza ukaiprint, ukibonyeza hii PDF kwa kila sehemu ambapo utaona PDF unaweza uka download. Yes, tuseme download tu kila sehemu ambapo unaona download unaweza uka print report hiyo na ukapata ukapata summary au taarifa ambayo, kwa mfano hapa tume print report ya store ambapo tumeprint itakuja PDF na inaweza ikafunguka hapa tukaweza kuiona kama tunavyoiona. Tunaisubiri hapo itafunguka. Itafunguka. Na fikiri simu yangu tu ndio ina vitu vingi, na hii application unaweza ukaitumia kwa simu au kwenye kompyuta ikakubali. Kama kwenye simu tunavyoona hapa, tunaona hizo mango na bidhaa zingine ambazo tulikuwa tumesajili na idadi na ambazo zipo zimebaki kwenye store ziko 7. Store ziko 7. Yes, idadi ziko 7. Tukiingia hapo tunaweza tukaingia akaunti ya muuzaji. Tunaweza tukaingia kwenye akaunti ya muuzaji ambapo muuzaji ataweza kuuza. Tunaweza tukatoka hapa, tuko akaunti ya store, tukatoka ambao akaunti ya muuzaji tumempa kama counter, jina la counter. Unaweza uka rename jina lako lolote counter, ambayo nywila unaweza ukaweka nywila yake ya counter, then uka login. Huyu na maana ndo muuzaji. Hapa ilikuwa ni ya hii ni ya bidhaa, ni ya vinywaji. Kama ni ya duka nayo pia ipo, unaweza ka edit. Kwa mfano hapa sasa ndo anauza, anabonyeza. Labda anauza kwa carton, ameuza sasa anataka zisajili alizouza. Anakuja hapa mango hapa labda ameuza idadi ngapi? Ameuza labda kwa leo ameuza 3. Unaona, ameuza 3, basi itaonekana zimebaki 2. Tayari hapo ashauza 3. Kwa kufanya hivyo na maana tayari anaweza akaprint mauzo ya siku, print, akaweza kuprint count, hayo mauzo ya counter ambapo inakuja PDF. Yes, kama tunavyoiona anaweza akaprint PDF ya mauzo ya siku hiyo. Lakini pia yule admin kwa kufanya hivi, yeye hata akiwa mbali kiasi gani ataona maendeleo ya biashara yake. Kwa mfano hapa tunaona tayari ameuza ngapi kama tunavyoiona hapo soda. Naona, lakini admin sasa, admin tukilog out tukiingia kama admin, yani kwa kufanya hawa wakiwa hata wako mbali, kwa sababu ni online, anaweza akapata taarifa zote akiwa iko mbali, ambapo inaweza kumcontrol. Tuingie kama admin ambaye ni mwenye mali au ni mwenye biashara hiyo, ambapo akiingia yeye ataona taarifa zaidi ya hawa wengine wote. Kwa mfano hapa akiingia admin anaweza akaja hapa akaweza kuangalia bidhaa ambazo zipo, bidhaa kwenye tunaona kuna mango ambazo zimeuzwa, zime bei hapo na grade dozen. Naona hizi ni bidhaa ambazo zimesajiliwa, lakini akija hapa anaweza akaangalia taarifa ambayo taarifa anaweza akaitafuta kwa tarehe. Mfano hapa anaweza akasearch hapa tarehe ngapi, tuseme labda tarehe 4. Yes, akaseti hadi tarehe ngapi, hadi tarehe ya leo, mfano tarehe 5 ameseti hadi tarehe ya leo. Na anataka uze bidhaa gani, labda bidhaa ya nini, ya mango. Ya mango tunaona taarifa zime kipimo kilibaki hapa, taarifa ina maana zimetoka 3. Anaweza akabadilisha hapa bidhaa nyingine kama ipo hapo, ni kuuza kununua, tuseme manunuzi. Manunuzi zilikuwa 12, tarehe hadi amenunua 12. Mauzo zimeuzwa ngapi? 3, kama tunavyoiona taarifa hapa chini, na jumla na fedha kiasi hizo 3, kwa sababu tushaingia, na anaweza akaiprint hapo PDF hiyo taarifa akaweza kuiretrieve. Lakini pia anaweza akaangalia store zimebaki ngapi. Store zitamuonesha bidhaa ambazo zimebaki 7. Kwa mfano mango zilikuwa 12 zimeuzwa 5, zimebaki 7 kama tunavyoona. Na hizi ziko store ile, lakini store ya counter store, hii ni store ile ambayo alikuwa counter store ni zile ambazo zinauzwa sasa pale. Zilizouzwa maana anazo 5. Kwenye counter store zinaonekana tulimpa 5. Ila ile counter store, ile store kubwa ziko 7. Kwa hiyo ni rahisi kufuatilia bidhaa moja moja imekuwaje. Lakini pia anaweza akaangalia mauzo kwa ujumla, unampa taarifa hapa kama tunavyoona, na hizi zote anaweza akaziprint PDF. Lakini pia anaweza akaangalia pia manunuzi. Hizi taarifa zingine ambazo tunaziona hapa, ye kule nani tunaona hapa, ye kule wale wengine hawezi kuziona kwa sababu ni online. Thank you and welcome DB Tech.